Endelea kupiga makofi yako tafadhali. Endelea kupiga makofi yako. Asante sana, asante sana. Mungu akubariki.
Amen. Tunaweza kuketi. Naomba tuketi. Wapendwa maaskofu wa TAG na madhehebu mbalimbali ambao tumepata neema ya kuwepo hapa leo, viongozi wa dini, wazee wa imani, waangalizi, wachungaji wa ngazi zote za kanisa, bodi ya wakurugenzi ya Royal Hospitals ikiongozwa na Dr. Lusako Mwaikasu pamoja na Glory Mwaikasu pamoja na watumishi wote wa kada mbalimbali wa Royal Hospitals, wapendwa wataalamu wa afya, wadau wa maendeleo, marafiki wa Royal Hospitals na wanafamilia wa pande zote mbili, upande wa kina Mushi na upande wa kina Mwaikasu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, na wasalimu wote katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nilipopewa kazi hii ya kuwa mgeni rasmi, tangu wakati ule nilikuwa najiuliza, sasa pale nikahubiri au nikatoe hotuba? Baada ya tafakari nyingi sana, hatimaye nikapokea risala kutoka Royal Hospital. Nikasema basi hii risala ni lazima ijibiwe. Kwa hiyo nitatoa hotuba, lakini na mahubiri humo humo ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu nyote tena kwa jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, mponyaji wa mili yetu na faraja ya roho zetu. Kwanza kabisa nashukuru Mungu kwa kutujalia uzima na afya njema na kutuwezesha kukutana hapa leo katika hafla hii muhimu ya uzinduzi rasmi wa hospitali hii ya Royal Zonal Referral Hospital hapa jijini Mwanza. Jamani, Mungu ametukutanisha. Hebu tumpe Mungu makofi ya shukurani kwa kuwepo hapa. Pia natoa shukurani za dhati kwa kunikaribisha kama mgeni rasmi. Unajua, Dr. Mwaikasu na Glory wangeweza kualika kiongozi yoyote yule kutoka popote pale duniani, maana wana ujuzi wa maisha ya Urusi, ujuzi wa maisha ya Marekani, ujuzi wa maisha ya India, ujuzi uliokubuhu wa maisha ya Tanzania na kanda ya Ziwa. Lakini kwamba mmenialika mimi kuja kuzindua na kuweka hospitali hii wakfu rasmi, basi ni upendo wa kipekee na mimi napokea upendo wenu. Asanteni sana kwa kunithamini na asanteni sana kwa kutupenda. Ni baraka isiyo na kifani kuamka leo na kushuhudia siku hii ya kihistoria Sio siku ambayo kwa neema ya Mungu tunaadhimisha kuzaliwa rasmi kwa hospitali ambayo itabadilisha sura ya huduma za afya katika ukanda wote wa Ziwa Victoria. Unajua, nilipokuwa na tafiti habari za kutokea Kigoma, Katavi, Tabora na unakwenda mpaka Kagera, unakwenda mpaka Geita, mpaka Simiyu, mpaka Mwanza, mpaka Shinyanga, unaingia kule Mara, ukiondoa Bugando, hii ndio referral hospital ambayo ina hadhi ya zonal referral hospital. Kwa hiyo huyu ni namba 2 kutoka Bugando. Jamani, makofi mengi sana kwa kupata hospitali kama hii. Siku ambayo kwa neema ya Mungu, narudia tena, tunaadhimisha kuzaliwa rasmi kwa hospitali ambayo itabadilisha sura ya huduma za afya katika ukanda wa Ziwa na zaidi. Leo sio siku ya kawaida, si siku ya Royal Hospitals pekee, si siku ya Mwanza pekee, bali leo ni siku ya Tanzania nzima. Narudia tena, ni siku ya Tanzania nzima na hata ya ukanda mzima wa maziwa makuu. Ni heshima kubwa kusimama mbele yenu kama mgeni rasmi katika tukio hili la pekee la uzinduzi rasmi wa Royal Zonal Hospital. Na mimi nisije nikasahau Mheshimiwa Dr. Mwaikasu, kwa niaba ya wote uliotupa zawadi, mimi nikiwemo, tunasema asante kwa zawadi nzuri sana. Safari ya maono kuwa halisi. Niruhusuni nitafakari kwa ufupi safari hii ya kushangaza. Tarehe 9 Machi 2020, Royal Hospitals ilizaliwa kama hospitali ya wilaya ndogo kwa muonekano, lakini kubwa sana kwa maono. Yalikuwa maono yaliyo wazi na ya kiungwana. Maono yenyewe ni haya: kuwa moja ya hospitali bora za rufaa na zinazotumia ubunifu wa kiteknolojia kukabiliana na changamoto zinazoendelea katika huduma za afya kwa gharama nafuu. Maono haya hayakubaki kwenye karatasi, yamekuwa mti wenye matunda. Kutoka kuhudumia wagonjwa 80 kwa siku na wafanyakazi 30, leo Royal Hospitals inawahudumia zaidi ya wagonjwa 200 kila siku kwa wataalamu wa afya zaidi ya 70. Hii sio ukuaji tu. Haya, ndugu zangu, ni mageuzi makubwa sana. Ni udhihirisho, dhihirisho lake ni kile ambacho amini, huu ni udhihirisho wa kile ambacho imani, bidii, ubunifu na uthubutu, pia nidhamu ya uongozi vinaweza kuzaa pale vinapokutana. Hivyo kipekee nawapongeza sana sana Mwaikasu na Glory kwa imani, kwa bidii, kwa ubunifu, kwa uthubutu na nidhamu ya kipekee ambayo kwa muda mfupi imeweza kuzaa matunda ya jinsi hii. Ushuhuda binafsi, nilipopewa mwaliko wa kuja kuzindua na kuweka wakfu, nilifurahi sana, kwa sababu katika watu walionufaika na hii hospitali na mimi nipo. Nakumbuka mke wangu, nimekuja na mke wangu, hebu njoo maua mazuri yanayopendeza. Tuna miaka 38 ya ndoa. Huyu mke wangu aliugua kwa miaka 5. Tumetembea katika kila hospitali unayoijua Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam na Morogoro. Kila anapopima madaktari wanasema mambo mawili. Moja, wanasema tatizo lake lilikuwa ni maumivu kwenye kifua. Wanasema wewe mishipa yako ya damu ya kifua ni midogo, ndio inayosababisha hayo maumivu. Wengine wakasema tatizo lako wewe unalalia kifua, ndio maana unapata haya maumivu. Na wengine walisema hawaoni tatizo na wanashangaa kwa nini awe na maumivu. Basi tukaja kanda ya Ziwa, tukasema hebu twende Royal tusikie na wao watasema nini. Royal wakampima, haikuchukua muda wakaja na majibu. Wanasema tatizo huyu ni H. pylori. Basi tukasema nini? Hatujawahi kusikia hiyo H. pylori, hata kuitamka tulikuwa tunapata shida. Asema H. pylori. Kwambia haya, tupeni dawa. Akatupa dawa, tukatumia ile dozi tuliopewa. Alipoanza kutumia tu ile dozi, maumivu yakaacha, na mpaka leo, huu ni mwaka wa 4 sasa, hana maumivu tena ya kifua. Jamani, makofi mengi kwa Royal Hospitals. Asante sana mke wangu. Ngoja kwanza. Lakini mimi pia nilikuja hapa kanda ya Ziwa mwaka jana Januari kwa kazi za kanisa la nchi, na nilikuwa na mkutano wa wajumbe karibu 500 pale Bwiru Hill, chuo chetu cha Biblia cha kanda hii. Nilipoanza ule mkutano nilikuwa na tatizo kubwa la afya, na kuna uwezekano nisingeweza kumudu kuusimamia mkutano mpaka mwisho. Nikaja hapa Royal. Kwa hiyo nikawa asubuhi naenda kwenye kikao, usiku nalazwa, natibiwa mpaka saa 6 usiku, narudi kwenye kikao kesho yake asubuhi, usiku nalazwa mpaka nimemaliza kikao siku ya Jumapili, bila hata mjumbe mmoja kujua kwamba mimi naumwa. Royal walistabilize afya yangu, nikamudu kumaliza kikao. Nilipomaliza kikao wakasema sasa hebu ubaki kwanza tuangalie afya yako. Kwa hiyo nikalazwa, wodi yangu ni Tilapia Hotel. Madaktari wanakuja pale wananitibu, wanaondoka, wananitibu, wanaondoka, kustabilize afya yangu. Baadaye wakanirifaa Muhimbili, baadaye nikawa referred China, India, nikatibiwa miezi 9, na sasa Mungu ameniponya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniponya na kansa ya damu. Baada ya miezi 6 nimerudi India tena for check up. Nimepita kwenye PET scan na vipimo vyote, wanasema baba askofu, hatuoni hata tone la kansa kwenye mwili wako, rudi nyumbani.
Hebu tumpe Yesu makofi mengi sana ya shukurani. Na nimeandika kitabu cha safari yangu, Mungu anaponya hata leo. Ni shilingi 5,000 tu, unaweza kukipata pale, kiko hapa kinazunguka. Kwa hiyo nani kanda ya Ziwa kama Royal Hospitals? Asante mpenzi wangu. Asante sana Mwekasu. Nashukuru sana Glory. Hatua kubwa tulizopiga. Tumesikia hatua za kustaajabisha. Huhitaji rocket science kujua kwamba hatua hizi ni za kustaajabisha. Na hata hii theme mliochagua leo, My presence shall go with thee, inafaa sana. Kwa sababu kwa miaka 20 kufika hapa mlipofika ninyi, lazima kuna kitu cha ziada behind the scene. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na huyo ni Mungu. Tumesikia hatua za kustaajabisha kutoka jengo dogo la ghorofa moja hadi hospitali ya kisasa yenye ghorofa 10. Jamani, acheni uvivu, tumekuja kwenye sherehe aliyofanya Mungu hapa. Tumtukuze Mungu kwa vigelegele na makofi. Hii ni ajabu sana. Kutoka vitanda 10 na leo kuna vitanda 80. Hii ni ajabu. Kutoka theater moja tu. Na mimi nisiseme theater, niseme ka theater. Maana nimeiona jamani, haleluya. Ya upasuaji hadi theater 5 za kiwango cha kimataifa. Jamani, watu wa Mwanza hamjui sherehe nyinyi. Hebu makofi na vigelegele kwa mambo haya. Hii ni ajabu sana. Kutoka famasi moja ya jamii hadi 3 ndani ya jiji la Mwanza. Na sio famasi mtoto, ni famasi kweli kweli. Jamani, jina la Bwana libarikiwe. Kutoka wafanyakazi 70 hadi matarajio ya zaidi ya 300. Nafikiri sisi Bwana Mwaikasu, dokta, sisi tuliokuja hapa leo katika huo ufalme wa ajira, basi nafikiri utatuweka nafasi ya kwanza kwanza. Kutoka huduma za awali hadi huduma za kibingwa na bingwa bobezi. Sasa hospitali hii ina radiology, kitengo cha radiology yani x-ray na CT scan, oncology, dialysis, ICU, NICU, yani wale watoto ambao wanakuwa kwenye hali mbaya, huduma za dharura na ajali, kliniki za macho, kliniki ya meno, huduma za VIP zikiwemo presidential suites, yani hata rais akija hapa anaweza kutibiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kitanda chake kipo. Jamani, makofi mengi sana. Alafu mnafahamu kanda ya hapa Mwanza, moja tatizo letu kubwa ni mochware. Mochware zinafulikwa, mochware zinajaa, na wengine mnataka muweke mahali maiti yenu ikae, mpendwa wenu mumweke mahali akae mpaka wiki moja mmalize maandalizi, lakini imekuwa ngumu. Sasa kuna mochwari ya kisasa hapa. Hii siyo miundombinu tu, ni maisha, ni matumaini, ni ustawi wa taifa. Kwa heshima na unyenyekevu, Naomba nikupongeze sana sana mkurugenzi Dr. Lusako Mwaikasu pamoja na Glory Mwaikasu. Maono yenu, ujasiri wenu na imani yenu havikujenga majengo tu, vimejenga matumaini ya taifa zima la Tanzania. Unajua, wakati kuna kipindi ambacho Lazaro amini Mwaikasu na Lusako na mke wake walikuwa, mimi ni mchungaji wao. Sasa huyu Mwaikasu anapenda sana kuimba, kwa hiyo alijiunga na worship team na praise team. Glory yeye alikuwa anapenda sana kuomba. Wakati huyu kijana, wakati wa mimba ya huyu, hebu njoo wewe mwenye suti, na leo umevaa 3 piece safi sana, nafikiri unaonekana kama askofu mdogo leo. Wakati wa mimba ya Prince, kila Ijumaa Mwaikasu na Glory watakuwepo kanisani, maana tuna maombi ya usiku kucha. Tumbo la Glory ni kubwa na utarajii mtu wa hali ile aje kwenye mkesha wa usiku kucha, lakini walikuwa wanakuja wanafanya maombi usiku kucha. Kila Ijumaa wako kanisani usiku kucha, mpaka hatimaye Bwana Prince akazaliwa. Sasa mimi sikujua ile mimba haikuwa tu na Prince kule ndani, kumbe walikuwa wanabeba ule yale makesha ya maombi mfululizo ya usiku kucha kila siku. Kumbe walikuwa wanabeba mimba nyingine ya mambo makubwa sana ambayo hatimaye tumeshuhudia kanda ya Ziwa. Zonal Referral Hospital. Tunashukuru Mungu kwamba wewe umezaliwa na wadogo zako wamezaliwa na dada yako amezaliwa, lakini kuna mtoto wa tano aliyebebwa kwenye yale maombi, ndiyo hii Royal Zonal Referral Hospital. Tunamtukuza Mungu sana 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 sana. Bwana kubariki sana Prince. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa watumishi wa hospitali hii na ninyi wote mtakao kuja kutumika hapa, pamoja na mafanikio haya, ningependa kusisitiza umuhimu wa kuzingatia maadili ya taaluma, ubora wa huduma, matumizi sahihi ya vifaa vya kisasa, pamoja na kuwahudumia wagonjwa kwa utu, huruma na uadilifu kama neno la Mungu linavyotutaka katika Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 23. Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Aya hii inatufundisha mambo matano ambayo Royal tunapaswa kuyazingatia. Kwanza, kuendelea kufanya kazi kwa bidii na uaminifu. Pili, kuwa na moyo wa huduma. Tatu, kutafuta ubora katika kila jambo. Nne, kuona kazi hii kama utumishi mbele za Mungu. Na tano, tujue kwamba lolote tufanyalo tutasimama siku moja na kuwajibika mbele za Mungu.
Tukumbuke kwa suala la afya ya mwanadamu, suala la afya ya mwanadamu ni jambo nyeti sana linalohitaji moyo wa kujituma na weledi wa hali ya juu sana. Pia nitoe rai kwetu sisi wana kanda ya Ziwa ambao tutafika hapa na kuitumia hospitali hii, akiwepo Mzee Lema ambaye atakuja hapa na kutibiwa bure siku zote za maisha yake, kuwa sisi wananchi tunaotumia hospitali hii tujitahidi kuitumia hospitali hii vizuri, kushiriki katika kulinda miundombinu yake na kuendelea kuhamasika kufanya uchunguzi wa afya mara kwa mara ili kuzuia magonjwa kabla hayajatokea au hayajawa makubwa. Mwanza kama jiji la kitovu cha maendeleo. Kama sote tujuavyo, Mwanza si jiji la kawaida, ni jiji la kimkakati kwa taifa letu, kiuchumi, kijiografia na kijamii. Kuwa na hospitali ya kiwango cha kimataifa hapa si anasa, bali ni lazima. Ni hitaji la jamii inayokuwa, uchumi unaopanuka, ni hitaji la jamii ya watu wanaostahili huduma bora. Hospitali hii haitahudumia Mwanza pekee. Naona Royal Hospitals ikiwa kitovu cha ubora kitakachowavutia wagonjwa kutoka Kenya, kutoka Rwanda, Burundi, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Uganda na mataifa mengine mengi ya maziwa makuu. Hivi ndivyo mataifa yanavyokuwa, hivi ndivyo miji inavyokuwa, vitovu vikuu. Hivi ndivyo taifa inavyojengwa. Afya ni uchumi, ni pacha. Naomba nirudie, afya na uchumi ni pacha wasiotenganishwa. Jamii yenye afya ni jamii yenye uzalishaji, ubunifu na ushindani. Tanzania ina maono ya kuwa kitovu cha utalii wa tiba, medical tourism. Naamini hospitali hii kama ilivyo ni muhimu sana kwa nchi yetu na kanda ya Ziwa kuyafikia maono hayo. Lakini pia nitoe changamoto kwa uongozi wa hospitali. Hata hivyo, wapendwa, niruhusuni nitoe changamoto. Mafanikio ya leo yasiwe kikomo cha leo. Safari haijaisha, bali ndiyo kwanza inaanza. Safari haijaisha, bali ndiyo kwanza inaanza. Bado kuna utamaduni wa Watanzania wengi kusafiri Muhimbili au hata India kama mimi kwa matibabu ya hali ya juu. Utamaduni huu lazima ubadilike, na nyinyi mna fursa adimu kuongoza mabadiliko hayo. Unajua, mara nyingi tukiona hospitali kama hii, kama haijaanzishwa na mzungu, basi imeanzishwa na Muhindi. Kama sio Muhindi, basi ni Mwarabu. Watanzania wachache sana kule Dar es Salaam najua Kariuki na Lebenisia ambao wamethubutu kufanya mambo makubwa kama haya, na Lusako Dokta pamoja na Glory Wanaingia katika vitabu hivyo vya taifa. Wekezeni kwa uthubutu hata teknolojia za hali ya juu. Bado tuna uhitaji wa MRI za kisasa na PET scan za kisasa. Bado tunahitaji maabara za moyo, cath labs, kwa matibabu ya magonjwa ya moyo. Bado tunahitaji huduma za upandikizaji figo kuanzia figo hadi ini. Bado tunahitaji upasuaji wa kisasa wa robotic. Anasema nalikuwa mgonjwa mka nitunza. Na katika Luka sura ya 10 mstari wa 9 Yesu anaagiza waponyeni wagonjwa waliomo humo. Kazi ya afya si kazi tu. Kazi hii ni wito kamili wa Mungu mwenyewe, na ni utumishi kamili wa Mungu mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwapigie makofi madaktari wote waliopo hapa kwa kazi yao nzuri na ya pekee. Sisi wa TAG katika theolojia yetu tunaamini Mungu anaponya kwa namna kubwa nne, na kwenye kitabu changu ukichukua utapata maelezo mengi. Mungu anaponya kwanza through natural healing, kwamba Mungu ameumba mwili na uwezo wa kujiponya wenyewe. Lakini pili, Mungu anaponya kwa njia ya supernatural healing, yani kwa muujiza, papo kwa papo mtu anapona. Lakini tatu, Mungu anaponya through tunasema medical healing, kwa njia ya tiba ya hospitali. Madaktari wanatibu, Mungu anaponya. Na jambo la nne, Mungu anaponya tunaita ultimate healing, yaani Mungu anakuchukua moja kwa moja utoke kwenye magonjwa, utoke kwenye tabu za dunia, anakuhamisha duniani, anakupeleka mbinguni. Huo ndio tunaita ultimate healing. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na tunashukuru sana mmejengwa mortuary kwa ultimate healing. Jamani. Nina raha sana moyoni kwa shughuli ya leo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kweli swala hili si kazi ya afya tu, ni wito. Si biashara tu, ni huduma kamili. Si taaluma tu, ni utii kwa Kristo. Kwa hiyo Mwaikasu na Glory mmemtii Kristo. Na ndio maana hata mliposema nije, nikasema nitakuja, maana hii ni sehemu ya theolojia yetu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na sisi TAG tuna ajenda ya kibibilia ya kumiliki na kutawala. Ina mambo matano. Moja katika matano ni kuanzisha vituo vya afya na hospitali. Kwa hiyo tunahamasisha majimbo yetu yote 97 tulionayo na wilaya za kanisa zaidi ya 1000 nchi nzima tulizo nazo. Tunahamasisha makanisa yetu yote zaidi ya 19,000 tulionayo nchi nzima. Tunahamasisha washirika wetu wote nchi nzima, makanisa ya mahali pamoja yaanzishe na waanzishe vituo vya afya, wajenge mahospitali. Kwa hiyo Lusako, sio tu umeitikia wito wa Kristo, lakini umetii agizo la kanisa. Hongera, hongera, hongera sana. Na ndio maana nimekuja hapa na ujasiri mkubwa sana siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Urithi wa kanisa. Kanisa la Tanzania Assemblies of God tunajivunia kwa dhati hatua hii. Kanisa daima limeamini katika huduma jumuishi ya roho na mwili. Hata zamani wakati wa sekta binafsi haikuruhusiwa kumiliki hospitali, kanisa lilisimama. TAG ilitoa mwamvuli na msaada kwa taasisi nyingi ikiwemo Mission Mikocheni Hospital ambayo leo tunaifahamu kama Kariuki Hospital. Ile hospitali ilikuwa chini ya registration ya Tanzania Assemblies of God. Baada ya rais kuruhusu sasa watu binafsi wanaweza kumiliki, tukamwambia Kariuki, sasa nenda kaandikishe kwa jina lako, tunatoa jina letu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Huu ndio urithi wetu, na Royal Hospitals inaubeba juu zaidi urithi huu. Na sisi kama kanisa tuko kwenye mpango kabambe wa kujenga hospitali 32 nchi nzima.
na Referral Hospital Dodoma. Tumezindua mpango huu mwaka jana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Na mikakati yake inaendelea vizuri sana. Jina la Bwana libarikiwe. Huu ndio urithi wetu, na leo Royal Hospitals inaubeba juu zaidi, lakini urithi una wajibu. Ninawasihi hospitali hii iendelee kuonyesha maadili ya Kikristo, kwa sababu mmeamua wenyewe kwa kuanza na madhabahu ya Kristo. Kwa hiyo madhabahu ya Kristo idumu hapa. Nasema idumu hapa. Unajua, ngoja niwaambie, kuna namna mbili ya kufanya mambo. Unaweza kufanya mambo kwa namna ya ulimwengu, kwa namna ya dunia, na unaweza ukafanya mambo kwa namna ya kingdom principles, kwa kanuni za ufalme wa Mungu. Na kwamba hospitali hii izinduliwe na askofu mkuu, hili ni tangazo tosha kwamba hospitali hii imeamua kufanya mambo yake kwa kanuni za ufalme wa Bwana. Na ndio maana mnaona maaskofu wote wamekuja hapa na wachungaji wote mmekuja hapa. Na Mungu anasema kwamba Mungu, mtu akinitumikia Baba yangu wa mbinguni atamheshimu. Ninyi Royal Hospital, kwa sababu mmeamua kumheshimu Bwana, nasema mtafika mbali sana. Mimi naitwa Mtokambali, lakini nyinyi mtakwenda mbali kuliko Mtokambali. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sisi kanisa tukiwa pia sehemu ya jamii, tutaendelea kuwapa ushirikiano unaohitajika na kuzidi kuwaombea mafanikio zaidi na zaidi na zaidi. Sasa napohitimisha hotuba hii, mabibi na mabwana, naomba nimalizie kwa kauli moja. Royal Hospitals Mwanza si hospitali tu, ni kauli kwa taifa. Kauli kwamba Tanzania inaweza kujenga taasisi za kiwango cha dunia. Jamani, haleluya! Ni kauli kwamba imani na taaluma vinaweza kutembea pamoja. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninyi wote mliopo hapa sema, ninaweza, ninaamini, nitathubutu. Mungu aliyetenda kwa Mwaikasu atende na kwako katika ndoto zako. Ni kauli kwamba mustakabali wa afya ya nchi ya Tanzania ni mkubwa, mwelevu na wenye nuru kubwa. Hospitali hii iwe baraka kwa Mwanza, kwa ukanda wa Ziwa, kwa Tanzania na kwa Afrika nzima. Iwe kitovu cha ubora, ubunifu na huruma. Mungu aibariki Royal Hospitals Mwanza. Mungu awabariki watu wote wa Mwanza. Mungu alibariki taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana na Bwana awabariki sana.
Ongeza makofi mengi tafadhali na vigelegele. Praise team, wakati tunasimama.
Nimekombolewa. Nimekombolewa.